Semi za wanasiasa tangu kesi ya kupinga matokeo ya mchuano wa urais ilipowasilishwa Ijumaa usiku na kinara wa NASA Raila Odinga zimeweka kwenye kadamnasi uzito wa miereka ya kisheria inayotarajiwa katika mahakama ya juu zaidi nchini, yani Supreme Court.
Tunaambia Wakenya ya kwamba wakati imewadia wao kusimama ili watetee haki yao. Vile walipiga kura mpaka iheshimiwe na mahakama na wale ambayo walishindwa.
I tell my brother anyway, it is his right to go to court na tunagojea maamuzi wa court. Lakini jameni, angekuwa muungwana kama principal wake hapa anaitwa Isaac Ruto, ndio Kenya iweze isonge mbele. Lakini afuate haki yake kwa sababu ni haki yake. Sisi hatuna shida ya kugojea, tutagojea.
Lakini sasa Jaji Mkuu David Maraga ameibuka na mjeledi wake huku akiwatahadharisha wanasiasa na wadau wengine dhidi ya kujadili swala ambalo limo mikononi mwa majaji 7 wa ngazi ya juu zaidi nchini, huku siku ya 5 ikikatika kati ya 14 ambazo mahakama hiyo imepewa kikatiba kutatua zogo la uchaguzi wa urais. Maraga amewataka mawakili wa pande husika kujukumika na kuwashauri wateja wao kuhusu athari za kujadili nje ya mahakama masuala yanayoambatana na kesi hiyo, na badala yake wajibidiishe kudhibiti ushahidi ili kuwashawishi majaji wanapofanya uamuzi wao siku ya Ijumaa juma lijalo. Mitandao ya kijamii ikisheheni mijadala kuhusu utendakazi wa baadhi ya majaji na uhusiano wao na wadau kwenye kesi hii, Maraga akiagiza kusitishwa kwa mijadala kama hiyo ili kuwapa majaji nafasi ya kusikiliza na kuamua kesi bila kushurutishwa. Chama cha wanasheria nchini LSK pia kikijitosa ulingoni na kuzihimiza pande husika kwenye kesi hii kuzingatia sheria na kujiepusha na mijadala nje ya mahakama inayoweza kuvuruga mizani ya haki. Uamuzi wa majaji wa mahakama ya juu zaidi nchini mwaka 2013 kuhusu kesi ya kupinga matokeo ya urais iliyowasilishwa na Raila Odinga na muungano wa CORD ilishutumiwa vikali na viongozi wa NASA hawajachelea kutoa hisia zao tena.
Hatutaki baada ya siku chache tuambiwe kwamba judgment ni ya dakika 2 alafu watu wanaondoka kwa podium. Tunataka tujue kila judge anasimama namna gani. Kama anaamua kwa njia fulani, atueleze ameamua kwa njia kwa nini, sababu gani, ili tuelewe.
Maraga akiagiza kusitishwa kwa semi zozote za kuwashurutisha au kuwashawishi majaji kuhusu utaratibu wa kesi, ingawa anasema jopo lake linabaini fika uzito wa kesi wanayoshughulikia na uamuzi watakaotoa siku ya Ijumaa juma lijalo. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.